Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chama cha Mapinduzi CCM wajiandaa na vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu taifa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC. Utafiti wa Wizara ya Afya Zanzibar na WHO wabaini asilimia 30 ya mama wajawazito wana tatizo la afya ya akili. Wazalishaji na watafiti wa ndani na kimataifa wapewa mafunzo ya kitaalamu ya uhifadhi wa mbegu. Na katika habari za kimataifa, viongozi wa Afrika washiriki mkutano wa Japan kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie huko Zanzibar ambapo tunaelezwa kuwa makamu wa mwenyekiti wa CCM Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameondoka Zanzibar hii leo kuelekea Dodoma kushiriki katika vikao vya kikatiba vya Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Taarifa hiyo inasomwa hapa studio na Mohamed Jamal.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa Abeid Amani Karume Zanzibar, Dr. Mwinyi ameagwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa. Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajiwa kuanza vikao vyake kesho jijini Dodoma, ambavyo vitaongozwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa kitafanyika kesho Agosti 21, kikifuatiwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC taifa ambacho kitafanyika Agosti 23. Aidha, ajenda vikao hivyo itakuwa ni uteuzi wa wagombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa viti maalum, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi viti maalum.
Asante sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa asilimia 17.1 ya wakazi wa jiji ya Dar es Salaam hawana kazi rasmi ya kufanya, huku kati yao asilimia 21.6 ni wanawake na asilimia 12.6 ni wanaume, ambapo wadau wametakiwa kuongeza nguvu katika kutoa elimu ya ujasiriamali na mafunzo ya stadi ili kuwezesha kundi hilo kujiajiri. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya ujasiriamali, malezi, nishati safi na mazingira kwa kundi la mamalishe na babalishe wa jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi ya elimu ya watu wazima, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka vijana wa mkoa huo kuacha tabia ya kuchagua kazi ili kujiepusha na changamoto ya ukosefu wa ajira.
Dar es Salaam tumebahatika kuwa na watu wa namna mbalimbali. Wapo wasio na ajira, wapo wenye ajira, wapo wafanyabiashara, wapo wasio na biashara. Ni makundi yanayotosha watu kujifunza kwa vividly examples kwamba unaweza ukakaa mahali tukakwambia uwe mjasiriamali, lakini hakuna wajasiriamali. Lakini Dar es Salaam ni maeneo ambayo Kariakoo unawakuta watu waliosoma na ambao hawajasoma, unawakuta watu waliokwenda vidato na ambao hawajaenda vidato. Sasa ni jambo la wewe kudecide unataka usimame wapi, kwa sababu mwisho wa siku mfumo wa ubeberu ni tofauti na mfumo wa ujamaa. Mfumo wa ubeberu is calling to whoever called a human person kuwa sehemu ya kazi ya umma ili uweze kujitatulia matatizo madogo madogo na kuukabili mfumo wenyewe. Sasa hivi ukitaka hewa safi unainunua, ukitaka maji safi utayanunua, ukitaka baridi Dar es Salaam utanunua, ukitaka kufika mjini utapanda daladala. Pesa, monetary issues imekuwa ndio inayo decide almost karibu kila kitu. Pesa itatoka wapi? Ni lazima tuhamasishe watu kufanya kazi kwa bidii.
Kwa upande wake, mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima Profesa Filipo Sanga amesema taasisi hiyo imeamua kutoa mafunzo hayo ili kusaidia kutatua changamoto ya ajira, huku akieleza pia wanaendelea na jitihada nyingine ikiwemo za kutoa elimu kwa kundi la watu wazima, hasa kutokana na takwimu za sensa za mwaka 2022 ambazo bado zinautaja mkoa wa Dar es Salaam kama mkoa unaoongoza kwa kuwa na watu wenye uelewa wa kusoma na kuandika.
Takwimu ya mwisho naona muhimu ni kutamkia Mheshimiwa mgeni rasmi ambayo inahusiana sana na shughuli ya leo. Kila mkoa pia umefanyiwa tathmini ya asilimia ya nguvu kazi ambayo haina kazi maalum ya kufanya, na kwa Kiingereza nasema unemployment rate. Kwa hiyo hii ni asilimia ya watu wazima wanaoweza kufanya kazi lakini bado hawana kazi ya kufanya. Sasa mikoa ina takwimu tofauti, lakini Dar es Salaam ina asilimia 17.1, Yaani katika nguvu kazi ya Dar es Salaam asilimia 17.1 hawana kazi. Na ninaisema hii kwa sababu ni muhimu sana kuunganisha na mkusanyiko wa leo. Hawa babalishe na mamalishe ni miongoni mwa Watanzania ambao wanaisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupunguza idadi ya watu wasio na ajira. Wakati serikali inasema kuna watu hawana ajira, wako watu kama hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambao wanasema tutafute ajira kwa ajili ya kupunguza hizi asilimia za Watanzania ambao hawana ajira. Kwa hiyo hawa babalishe na mamalishe, kwa kuthamini hiyo, na sisi kama taasisi ya watu wazima kwa kuzingatia majukumu yetu, tukaona ni muhimu tuwaongezee thamani ya maarifa na stadi katika kazi zao ili waiheshimu, lakini pia waipe thamani zaidi, watambue wanachokifanya ni kitu muhimu katika mchango wa maendeleo ya jamii, kwanza familia zao, lakini pia hata kwa taifa.
Naye afisa elimu ya watu wazima mkoa wa Dar es Salaam Milanzi Abeidi pamoja na katibu tawala wa wilaya Ilala wamesema taasisi ya elimu ya watu wazima imekuwa na mchango mkubwa hasa katika kusaidia zaidi ya watoto 50 ambao huacha masomo na kuweza kupata elimu kupitia taasisi hiyo, pamoja na kutatua changamoto ya uelewa kwa watu wengi ambao hawana uelewa wa kusoma wala kuandika.
Kuna programu nyingine ambayo inaendelea kusimamia ambayo inaitwa SEQUIP, nayo pia inafanya kazi ya kusimamia kwenye elimu hiyo ya sekondari. Lakini kuna swala la mpango wa elimu, uwiano wa elimu kati ya elimu pamoja na jamii ambayo inaitwa MUKEJA, nao pia inafanya kazi ya kusimamia hilo eneo kwa ajili ya kutoa uelewa kwa jamii namna gani waweze kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini pia inasimamia elimu masafa na elimu ana kwa ana ambayo inaitwa ODL. Yako madarasa mengi ambayo yamefunguliwa katika eneo hilo ambalo mkoa pia wanafanya kazi ya kusimamia.
Mama lishe na baba lishe, msijione kwamba hamna ajira. Nyie mna ajira ambayo mmeamua kujiajiri. Kwa hiyo mnapunguza ile rate ya taifa kwamba ya watu wanaokosa ajira kwa sababu mmeamua kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo na leo taasisi ya watu wa elimu watu wazima inaamua kuwapa mbinu mbalimbali za kuboresha biashara yenu. Lakini jambo jingine na mada nyingine ya afya na mazingira. Tumesema hawa ni watu ambao wanategemewa na kundi kubwa. Kwa hiyo inabidi wapike vyakula vyao wakiwa katika afya, ikiwa katika afya na mazingira mazuri, maana chakula safi kitaleta afya nzuri kwa wananchi wa Dar es Salaam na mazingira safi. Lakini vile vile kuna mada nyingine ya malezi bora. Tumeona nchi yetu sasa kuna mmomonyoko wa maadili, lakini na hii inachangia ni kwa sababu watoto tumewacha wanajilea wenyewe. Kama sio kujilea wenyewe, wanalelewa na wadada wa kazi. Sisi tukiamka asubuhi tunarudi usiku kwenda kutafuta, ambacho na mama ntilie wengi ndio tunakifanya hapa. Lakini leo elimu ya watu wazima inaamua kuja kuwakumbusha malezi bora. Wale watoto tumewacha kule, lakini tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kuwafuatilia na kutenga muda kwa ajili ya watoto wetu.
Katika mafunzo hayo zaidi ya mamalishe na babalishe 200 wameshiriki, ambapo pia pamoja na kupatiwa mafunzo pia wamekabidhiwa majiko ya gesi na mitungi ya gesi ili kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wakazi wa vijiji vya Bwanga na Izumagambo wilayani Chato mkoani Geita wameandamana na kuziba barabara ya Chato Bwanga wakizuia magari kupita, ikiwa ni njia ya kushinikiza mamlaka husika kutatua changamoto ya mwendo kasi wa vyombo vya usafiri, hali ambayo imekuwa ikisababisha ajali za mara kwa mara katika eneo hilo. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Wakizungumza katika maandamano hayo, baadhi ya wananchi wamesema wamelazimika kuchukua hatua hiyo kufuatia kutokea kwa ajali mbili mfululizo ndani ya kipindi cha wiki mbili zilizogharimu maisha ya watu wawili kutoka katika familia moja.
Yaani Bwanga tumeshaona kama sisi tunakuwa vile kama ni watumwa, sawa? Bamsi tumeomba hawataki kuleta, sawa? Kila siku ajali, kila siku ajali. Tunalipa nini? Eti kila siku msibani, kila siku msibani, kila siku msibani. Hapana, serikali ipo ambayo imetengeneza mazingira yote, sawa? Ina maana ni hivi, tunachokitaka ni amani kwenye nchi yetu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Chato Mandia Kihio amefika katika eneo hilo na kuzungumza na wananchi, ambapo ametoa maelekezo kwa TANROADS mkoa wa Geita kuhakikisha changamoto hiyo inapatiwa ufumbuzi wa haraka.
Ajali ambayo imetokea hapa Bwanga, lakini nimewasiliana na mkuu wa wilaya pamoja na OCD wa wilaya ya Chato pamoja na TANROADS mkoa. Tumekubaliana ujenzi wa matuta hapa yataanza kesho, na natoa maelekezo kwa wenzetu wa TANROADS mkoa pamoja na vyombo vyote vya watu wa barabarani, kuanzia kesho wajenge matuta katika eneo la Bwanga na eneo la kule Nyakayondo, na ni maelekezo ambayo toka kwenye mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ambayo ni mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Louis Bura.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Bwanga Gibson Mwasha ameelezea kuwa kituo hicho kimepokea majeruhi watatu kutokana na ajali hiyo.
Majeruhi watatu katika ajali iliyotokea hapo Bwanga, ambao majeruhi hao walikuwa wawili wanaume na mmoja wa kike, ambaye mmoja wa kike alikuwa anaitwa Aksa Hezron, ana miaka 23, na Nashon Hezron na umri wa miaka 20, na watatu jina lake bado hatujalifahamu. Katika hawa majeruhi watatu waliofika, kati ya hao watatu mmoja alifika tayari ameisha fariki, ambaye jina lake bado hatujalifahamu. Lakini hawa wawili, Aksa Hezron miaka 23 mwanamke na Nashon Hezron miaka 20 mwanaume, tuliwapokea, kuwapatia huduma ya kwanza na kuwapa rufaa kwenda hospitali ya mkoa ya Geita.
Naye meneja wa TANROADS mkoa wa Geita Daniel Magogo amesema kuanzia kesho wataanza zoezi la kuweka vizuizi vya mwendo kasi katika eneo hilo ili kuondoa malalamiko ya wananchi, huku akiwataka madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO imefanya utafiti wa afya ya akili kwa mama wajawazito uliofanywa na kubaini kuwa asilimia 30 ya mama wajawazito wana tatizo la afya ya akili, huku asilimia 26 ya waliokwisha jifungua pia walikutwa na changamoto hiyo. Mrisho Mapeyo anaeleza zaidi.
Akifungua mkutano wa siku moja kutoa matokeo ya awali ya utafiti huo uliofanyika katika ukumbi wa Kariakoo, mkoa wa Mjini Magharibi, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Zanzibar, Dr. Salim Salim amesema utafiti huo unawezesha kutimiza malengo ya serikali kuondoa changamoto zinazowakabili mama wajawazito wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua. Dr. Salim amesema Zanzibar bado ina changamoto na ipo nyuma katika kudhibiti tatizo la afya ya akili kwa mama wajawazito. Hivyo katika kukabiliana na hali hiyo, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaosaidia sekta ya afya itaendelea kuondoa athari zinazochangia hali hiyo ili kulinda afya ya mama na mtoto na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Inaonyesha kwamba bado masuala ya afya ya akili kwenye masuala ya mama na mtoto ni vitu ambavyo viko nyuma kidogo. Kwa hivyo hii ni fursa pekee yake ya kuvileta mbele na kuanza kutizama, kwa sababu ishu kama za family planning tunazifanyia kazi, ishu kama za lishe tunazifanyia kazi, ishu kama watu wetu kwenda vituo vya afya mapema tunafanyia kazi, lakini kwenye ishu ya afya ya akili kwa kweli bado tulikuwa nyuma. Kwa hivyo sasa tunaendelea kuamka kuelekea mbele ili kuhakikisha kwamba zile lea zote zinomkwaza mama ili asiweze kutoa mtoto bora tunaziondoa kikamilifu kabisa. Matokeo haya tuliyopata hapa yatatusaidia sisi sasa kutengeneza afua na mwenendo wa kuweza kwenda kuziondoa hizi changamoto. Mama yote yule ambaye ana matatizo ya afya ya akili, kama ni stress, kama ni anxiety au masuala ya wasiwasi, basi inaonyesha tafiti kwamba hata uwezo wake wa kunyonyesha mtoto unakuwa si sawa sawa ukimlinganisha na yule mama ambaye hana matatizo ya afya ya akili. Lakini vile lishe, swala zima la lishe, lakini kwenye masuala mazima ya malezi na makuzi ya mtoto, mama ambaye ana afya ya akili, changamoto za afya ya akili, anakuwa hana uwezo mkubwa wa kutoa msaidizi kwa yule mtoto akakuwa vizuri kuliko mama mwenye changamoto hiyo ambaye alikuwa hana.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO Tanzania, Dr. Amanda Kimonge amesema uchunguzi wa afya ya akili kwa mama wajawazito utasaidia kubaini mapema tatizo na kutoa matibabu ya haraka.
Amesema imebainika kuwa chanzo kikubwa cha changamoto hiyo ni msongo wa mawazo unaosababishwa na familia zao na mambo mengine, akibainisha kwamba utafiti huu kwa Zanzibar ulianza Januari na ulihusisha mama wapatao 418 waliokubali kushiriki, ukiwa na nia ya kuimarisha afya ya mama wajawazito na baada ya kujifungua.
Tafiti hii ya awali imeweza kutupatia taarifa muhimu ambazo tunategemea zitasaidia kuweza kufanya kazi hii kwa integration, yani kwamba afya ya akili ya mama wajawazito iweze kuwa katika kliniki ya mama wajawazito na waliojifungua kama huduma muhimu na ambayo inaweza kupatikana kwa ajili katika jamii yetu. Swala la afya ya akili limekuwa lina stigma.
Naye mratibu wa kitengo cha afya ya akili Wizara ya Afya Zanzibar, Hamida Naufali Kasim, amesema katika kukabiliana na afya ya akili kwa mama wajawazito ipo haja ya kuendeleza utoaji wa huduma katika vituo mbalimbali na kutoa mafunzo kwa madaktari ili waweze kuwapa elimu mama wajawazito juu ya afya ya akili wanapofika vituoni kupata huduma.
Baada ya hili zoezi tumeona iko haja ya kufanya scale up, yaani kuendeleza huduma katika vituo vinginevyo kwa kuwapa mafunzo wataalamu ama manesi, madaktari pamoja na watoa huduma ya huduma ya mama na mtoto. Na hususan tunaweza tukasema kwamba tukifanya hivyo na tutaweza kuboresha afya ya mama mjamzito baada ya kujifungua pamoja na mtoto, kwa sababu ni mama ataweza kujielewa vizuri na ataweza kufuata taratibu zote zile ambazo zinaofanya ziboreshe afya yake pamoja na mtoto, na pamoja tunaweza tukapunguza vifo vya mama wajawazito pamoja na mtoto. Yaani kwa sababu hii, ikiwa mama yuko makini, atakuwa anaweza kula chakula vizuri, ataweza kujishughulikia vizuri na ataweza kukabiliana na zile shida ambazo zinazomkabili kwa kila siku.
Kwa upande wa washiriki wa mafunzo hayo ya uchunguzi wa awali wa afya ya akili kwa mama wajawazito, wamesema mafunzo hayo yatawasaidia kutambua kwa haraka changamoto zinazowakabili mama wajawazito kipindi cha ujauzito wao na baada ya kujifungua. Uchunguzi wa afya ya akili uliofanywa Zanzibar Januari 2025 ulifanywa katika vituo vya afya Chukwani, Mtofalini na Mpendae, uliofanywa na wachunguzi, madaktari na wauguzi waliopatiwa mafunzo ya awali katika uchunguzi huo.
Asante sana Mrisho Mwapeyo kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia wakala ya barabara nchini TANROADS mkoa wa Ruvuma inaendelea na utekelezaji ujenzi wa daraja la mto Mitomoni lililounganishwa wilaya ya Songea na wilaya ya Nyasa. Mradi huo unaotarajiwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 9.12 hadi kukamilika kwake. Ujenzi unahusisha pia daraja lenye urefu wa mita 45 pamoja na barabara yenye urefu wa kilomita 8. Tuungane naye Innocent Oromo kutoka Ruvuma anaarifu zaidi.
Wakizungumzia utekelezaji wa mradi huo, wananchi wa kijiji cha Mkalawe kilichopo kata ya Mipotopoto wilayani Nyasa wamepongeza serikali kwa hatua ya ujenzi wa daraja hilo, ambapo wamesema kukosekana kwa daraja katika eneo lao kilikifanya kijiji hicho kiwe kama kisiwa, hali iliyokuwa ikisababisha watu kupoteza maisha kwa kutumia usafiri wa mitumbwi na wakulima kuuza mazao kwa bei ya hasara kutokana na shida ya usafiri katika eneo lao.
Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa tuvuki daraja, kwani sisi tupo kisiwani, ni tulikuwa tunavuka kwenye mitumbwi, ikaja tukapata kuvuka boti, lakini tukawa tumepata maafa makubwa sana. Tuliweza kuwapoteza wananchi ambao walikuwa 9, walifariki kwa kupinduka na boti.
Wale wateja wanaishia ng'ambo huko. Kama mnahitaji bei fulani mvushe mje huko, na kama hamtaki hivyo basi huko tunanunua bei fulani, ina maana ni bei ya chini kabisa kwa kugandamiza kutokana na nini, na mto huu hapa. Kwa hiyo uwepo wa daraja hili, wananchi wa kijiji hiki yani tuna furaha kubwa sana.
Tulikuwa tunasumbuka na usafiri, jinsi ya kuondoka usafiri kila mtu tunavyohitaji tuondoke kwenda Songea au Mbinga, basi tunajimu pengine saa 11 au saa 10 ndio tunapata usafiri wa kufuata sehemu husika iliko gari ya kuweza kusafiri mpaka Songea.
Akizungumzia kuhusu utekelezaji wa mradi huo, meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma Mhandisi Salehe Juma amesema mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia dirisha la dharura na hatua ya utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 65.
Mradi ule unafadhiliwa na wenzetu wa World Bank katika dirisha lao la emergency, kazi za dharura, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tumefikia takriban asilimia 65 70 kwa ya utekelezaji wa mradi ule. Mkandarasi ambaye anajenga mradi ule, anautekeleza mradi ule anaitwa Ovans, ni mkandarasi mzawa, na daraja lile linatugharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 9.12. Tunategemea na ndivyo ambavyo tumejipanga mradi ule ukamilike mwezi unaofuata, kwa maana mwezi wa 9.
Tunafanya kazi usiku na mchana, na pia tuna timu ya kutosha ambayo inaweza kufanya kazi usiku na mchana kwa kupokezana ili kuweza kufika hatua nzuri mpaka mwezi wa 9.
Nyuma yangu tunashuhudia ujenzi wa daraja linalounganisha wilaya ya Nyasa na wilaya ya Songea, na hapa nipo katika kijiji cha Mkenda kilichopo halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Mimi ni Innocent Horomo wa TVE Habari, Ruvuma.
Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Wananchi mkoani Katavi wametakiwa kutunza amani hasa kipindi hiki cha uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za wagombea na wapiga kura wanaotoa na kupokea rushwa ili kupata madaraka ya uongozi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uelewa kuhusu dhana ya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu, viongozi wa makundi mbalimbali katika jamii, Kaimu Katibu Tawala Mkoa wa Katavi Florence Crisanti amesema kila mtu ana wajibu wa kulinda amani ya mkoa na taifa kwa ujumla, huku kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Sifa Mwanjala amesema kunapokuwa na vitendo vya rushwa, lengo la kuimarisha utawala bora nchini haliwezi kufikiwa.
Ni wajibu wangu pia na wa kwako kutunza amani. Jamani, hatuna nchi nyingine zaidi ya nchi inaitwa Tanzania. Wote sisi ni mashahidi, kwa sababu tunaangalia taarifa za habari za nchi za jirani huko, jinsi ambavyo watu wanauana. Sisi tunafanya kazi zetu kwa amani na tunalala kwa amani, kwa sababu amani ipo Tanzania. Sasa ndugu zangu, tusipoitunza amani hii, amani ikavurugika, hebu fikiria tutakimbilia nchi ya wapi?
Kunapokuwa na vitendo vya rushwa, lengo la kuimarisha utawala bora hapa nchini haliwezi kufikiwa, na iwapo kutakuwa na rushwa, pia lengo la kuleta ustawi wa wananchi haliwezi kufikiwa iwapo vitendo vya rushwa vitatawala katika mchakato wa uchaguzi. Ni kwa nini lengo la kuleta ustawi wa wananchi haliwezi kufikiwa? Ni kwa sababu serikali inakuwa inaleta maendeleo, inapenda kuwaletea maendeleo wananchi, kwa mfano kuwapelekea huduma mbalimbali za miradi ya vituo vya afya, miradi ya ujenzi wa shule, miradi ya miundombinu ya maji na barabara. Sasa katika utekelezaji wa hiyo miradi, kunapokuwa na vitendo vya rushwa, hiyo miradi haiwezi kukamilika. Kwa hiyo hata hilo lengo la serikali la kuwaletea wananchi maendeleo haliwezi kufikiwa.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo walihoji mambo mbalimbali ikiwemo kutoa ushauri kwa TAKUKURU kuwa na nafasi ya maamuzi ili kusaidia kukomesha vitendo vya rushwa.
Mwezeshaji, unafikiri ni kwa nini vijana au akina mama wanapata mikopo karibu na uchaguzi, lakini sisi ambao tunakuwa karibu na vikundi, kwa sababu tunawakilisha watu wengi, ujumbe unaoambatana na ile mikopo nyinyi huwa mnausikiaje? Unaweza kuwa ujumbe baada ya mama kupewa ule mkopo, anaambiwa kiongozi fulani mitano tena. Hivyo ni viashiria vya rushwa.
Serikali na yenyewe ni kichocheo cha rushwa, kwa sababu wabunge wangekuwa wanalipwa kama wahudumu wa serikali wa kawaida, hii shida ya rushwa huku chini isingetokea.
Ili kukomesha hii hali, na nyinyi TAKUKURU muwe mna nafasi nzuri ya kwenye maamuzi, tunaposema haya maamuzi ya uteuzi, ya kupendekeza maoni mazuri.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imeendelea kutoa mafunzo kwa makundi mbalimbali katika jamii, ambapo leo mafunzo hayo yamehusisha viongozi na wawakilishi wa makundi mbalimbali kama vile makundi ya wafanyabiashara, machinga, walimu, wakulima na wafugaji pamoja na maafisa usafirishaji.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Siku chache baada ya waumini wa msikiti wa Masjid Islah Kigogo kufanya mkutano na waandishi wa habari wakimwomba Rais Dr. Samia kuingilia kati mgogoro uliopo msikitini hapo ili waweze kufanya uchaguzi chini ya Kabidhi Wasii na shehe wa mkoa huo, wajumbe wa bodi iliyomaliza muda wake msikiti huo wameitaka RITA kushughulikia suala hilo kwa kuzingatia katiba yao. Mrisho Mapeo na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza Jumatano jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, aliyekuwa katibu wa bodi iliyomaliza muda wake Juma Kisairo Sangali amesema ni kweli msikiti huo unahitaji kufanya uchaguzi, lakini katiba inaelekeza kuwa bodi hiyo iliyomaliza muda wake ndio inapaswa kusimamia uchaguzi. Hivyo amesema ana imani na ofisi ya Kabidhi Wasii katika kushughulikia mgogoro huo. Aidha, Sangali amezungumzia changamoto ya ubadhilifu wa mali ambayo bodi hiyo imekuwa ikituhumiwa, ambapo amesema tayari bodi imewasilisha hesabu zilizokaguliwa kwenye ofisi ya Kabidhi Wasii na kwamba tayari kuna bodi ya uchunguzi.
Kuhusu ubadhirifu, sisi tayari tulishakwenda kwenye vyombo vya dola na tumetoa maelezo yetu, lakini tukaonekana tuendelee na majukumu yetu. Lakini pia sisi tumeshapeleka mahesabu yaliyokaguliwa ya bodi ya wadhamini kwa miaka ambayo kama tulivyotakiwa na kabidhi wasii mkuu kwamba tupeleke hesabu zetu tulizo kwa muda tuliotumikia, na pia tupeleke mpango kazi wetu kwa kipindi ambacho tumekaa madarakani. Hizo hesabu sisi tumeshazipeleka na sisi tumeshatoa ushirikiano kwenye kamati ya uchunguzi iliyoundwa na tumeshatoa maelezo yetu. Kwa hiyo tuisubiri kamati itakapotoa taarifa zake.
Kwa upande wake, Hamis Nasoro Mtumwega aliyejitambulisha kama muumini wa muda mrefu wa Masjid Islah ameshauri uchaguzi huo usitishwe kwa muda na kwamba msikiti huo uwe chini ya ofisi ya Kabidhi Wasii na BAKWATA, huku akisisitiza RITA kuzingatia katiba na kulinda bodi za wadhamini kwenye taasisi za dini.
Ndugu waandishi, kikundi hiki ni hatari kama nilivyosema, na kimekuwa kikiwakashifu viongozi wetu wa BAKWATA na chombo chetu hicho mara kwa mara, kuwakashifu hususan katibu mkuu wa taifa na katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi waumini tunawaambia msikiti wetu ni wa BAKWATA na tupo chini ya chombo hicho, na hawaitaki BAKWATA wao. Msikiti huu hauwahusu, wakatafute msikiti mwingine, lakini msikiti wetu kikundi hiki hakiwahusu kwa sababu wao sio wafuasi wa BAKWATA. Waumini ambao ni wafuasi wa BAKWATA ndio wanaopaswa kuwa viongozi pale na ndio wanaopaswa kuwa wasemaji. Maazimio na ushauri wetu kwa BAKWATA na RITA, kusiwe na uchaguzi kwa sasa, na BAKWATA na RITA waangalie watu wenye sifa kikatiba, nidhamu kwa BAKWATA na RITA wasimamie msikiti kwa sasa.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Wakati Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ikiwa imeshatangaza utaratibu wa kuchukua fomu kwa ajili ya wagombea mbalimbali ikiwemo madiwani kote nchini, baadhi ya wagombea wa nafasi za udiwani ndani ya mkoa wa Njombe wamefika katika ofisi za kata kuchukua fomu ili waweze kugombea nafasi hizo za kuwatumikia wananchi katika ngazi ya kata. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaeleza zaidi.
Kituo hiki kimeshuhudia baadhi ya wagombea udiwani kutoka kata mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe wakifika katika ofisi za kata kwa ajili ya kuchukua fomu ili baadaye waweze kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambao baadhi yao ni Edgar Mtitu kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye anagombea katika kata ya Rubonde wilayani Ludewa. Hapa anaeleza ni kwa nini ameamua kuchukua fomu.
Sasa nimeomba ridhaa tena kuona basi pengine kuna vitu vichache ambavyo havikukamilika kipindi cha nyuma, basi pengine kwa kipindi hiki tunaweza tukavikamilisha, kama sio kuvisogeza mbele. Vipaumbele viko vingi, lakini tumeona kipaumbele cha kwanza kabisa kwenye kata yetu iwe kwanza ni miundombinu ya barabara. Tujaribu kuifungua kata yetu, tumeanza kuifungua lakini haijafunguka vya kutosha. Tumeona tuifungue zaidi kata yetu kwa barabara. Nini mkakati wangu kwa wananchi wa Rubonde? Mkakati wangu kwa wananchi wa Rubonde kama ambavyo nimesema mwanzo, kipaumbele cha elimu ni kipaumbele namba 2. Kwamba tuende tukawape elimu, tukawaelimisha wananchi wetu wajiandae kwa mambo mengi.
Ikiwemo kuwapeleka watoto wao shule, kuhakikisha hii migodi inayoanzishwa ndani ya kata yetu wanufaika wa kwanza tuwe ni sisi na sio wageni. Mgeni aje baadaye, lakini tunawahamasisha na tunaendelea kuwahamasisha wananchi wetu kuhakikisha wale wanaoishi nje ya kata ya Lubonde wanarudi ndani ya kata hii ya Lubonde, kwa sababu fursa ziko hapa nyumbani, na huko wanakoishi pengine wanaishi maisha ambayo sio mazuri. Warudi hapa nyumbani kushirikiana na wao wageni waliopo ili kuhakikisha tunalisongesha gurudumu la maendeleo mbele.
Israeli Fedson Muhada yeye anagombea katika kata ya Kidegembye ya wilaya ya Njombe. Hapa anatoa wito kwa wana CCM kuacha makundi wakati huu chama kikielekea katika uchaguzi mkuu.
Mambo mawili tu, kwa sababu leo sio siku ya kampeni. Leo tulikuwa tunachukua fomu na ninyi wenzangu mnanidhamini hapa ili tukatafute kula za Chama cha Mapinduzi, tukatafute kula za diwani, tukatafute kura za mbunge wetu wa jimbo la Lupembe, na hata tukatafute kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wanachama wote tushirikiane na tuwe timu moja kama ambavyo mwenyekiti na wenzangu wamesema. Kwenye siasa, kwenye mchakato wote wa siasa, makundi huwa ni jambo la kawaida. Inawezekana wakati ule ulinitazama Israeli tofauti, ukamtazama mwenzangu kwamba anafaa zaidi. Lakini kwa njia ya kula, kula zinapigwa kidemokrasia, na demokrasia ikishafanyika tunaungana pamoja, tunakuwa kitu. CCM hoye! Tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Na mimi niwaambie wanachama wa Kidegembye, mimi Israeli Fedson Mwada sina kinyongo na mtu yeyote. Tumepokea huu wajibu, tunataka tukafanye kazi, tukafanye shughuli za maendeleo.
Baadhi ya wanachama waliowasindikiza wagombea hao katika zoezi la uchukuaji fomu wakawa na haya ya kusema.
Sasa basi, tunapoelekea kwenye uchaguzi, tunaomba tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, tumpigie diwani wa Chama cha Mapinduzi, tumpigie mbunge wa Chama cha Mapinduzi, tumpigie rais wa Chama cha Mapinduzi.
Yetu sisi tunamuombea akipita kwenye vyama vya upinzani awe anafanya kazi kwa uaminifu bila kujali rushwa.
Kwa kushirikiana na diwani, kwa sababu kwanza kijana mwenyewe ni mwelewa, ni mzoefu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, na tunategemea kwamba kwa huyu akishapita bwana Mhada akishapita huyu, tunajua kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwa
Kwamba mgombea amekwenda kuzungumzia habari ya ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata yetu. Hilo jambo binafsi nimeona amekwenda kuzungumza kitu cha msingi ambacho amekwenda kugusa maisha kiujumla ya wananchi.
Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA imeonyesha dhamira ya dhati ya kuifanya sekta ya utamaduni na ubunifu kuwa injini ya uchumi kwa kuanza kufanya tafiti maalum zitakazoonyesha mchango halisi wa sekta hiyo nchini kupitia programu ya Connect for Culture Africa. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Mohamed Jamal.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi msaidizi wa sanaa za ufundi BASATA Bona Masenge, ambaye amesema kuwa utafiti huo utatoa mwelekeo sahihi wa maboresho ya sera na kuongeza ushirikiano kati ya serikali, wadau wa maendeleo, sekta binafsi na wasanii, pamoja na kuvutia uwekezaji zaidi katika tasnia ya sanaa na utamaduni.
Maeneo mengine ya ushirikiano ambao tunakwenda kufanya na wenzetu ni eneo la utafiti. Katika Baraza la Sanaa la Taifa tunayo idara ya ukuzaji na maendeleo ya sanaa ambayo ina sections mbalimbali. Mojawapo ni sehemu ya utafiti na masoko. Sasa kwa minajili hii sasa kile kitengo kile kinakwenda kushirikiana vizuri na wenzetu kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali za uzalishaji wa kazi za sanaa. Ni namna gani watu wetu waweze kuzalisha kazi bora za sanaa, lakini pia kuweza kujua na kupata mchango ya Tanzania ama serikali sanaa inachangia vipi katika pato la taifa, lakini inachangia vipi katika kwa msanii ama wadau wa sanaa kwa mtu mmoja mmoja.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Bora Initiative TBI Ismail Bilo amesema hatua muhimu zinazopaswa kuchukuliwa ni pamoja na kuweka tafsiri iliyo wazi ya sekta ya utamaduni, kusahihisha misimbo ya ajira za kitamaduni, kufanya kampeni mahususi za kuhamasisha umma na kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na taasisi binafsi ili kuongeza tija sekta hiyo.
Utafiti huu unatoa uchambuzi wa kina wa uwekezaji wa sasa ambao umebainika kuwa ufadhili wa umma katika sekta ulikuwa takriban asilimia 0.15, asilimia 0.15 tena asilimia 0.16 na asilimia 0.20 Kwa bajeti ya taifa kati ya mwaka wa fedha 2021 2022 na 2024 2025. Kiwango hicho kilicho chini ya 1% kilichoazimiwa na nchi wanachama wa AU. Kwa ripoti ilionyesha maeneo muhimu yanayohitaji kuchukuliwa hatua, ikiwa pamoja na haja ya kuweka tafsiri bayana ya sekta ya utamaduni na kusahihisha misimbo ya ajira za kitamaduni na kufanya kampeni mahususi za uhamasishaji na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta za umma na sekta binafsi katika eneo hili.
Naye Beatrice Raunge ambaye ni mfadhili wa mpango huo amesema mkakati huo unaungwa mkono na nchi wanachama watano ambazo ni Tanzania, Zambia, Zimbabwe na Uganda, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kila nchi wanachama inafikia angalau 1% ya bajeti yake ya taifa kwa ajili ya kuwekeza katika maendeleo ya sanaa na utamaduni, sambamba na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano baina yao.
Jukumu muhimu sana kuhakikisha ya kwamba jitihada za utetezi, that is advocacy efforts, za kufanikisha ahadi ambayo ilitekelezwa, ambayo ilitolewa na member states wa Afrika kutenga angalau 1% ya bajeti za kitaifa kwa sekta ya utamaduni, sanaa na urithi kufikia mwaka wa 2030. That is the lengo ambayo CFCA inathibitisha, inajaribu kuensure ya kwamba tume achieve by 2030. TBI imejiunga na washirika wengine wa CFCA katika nchi mbalimbali, na kwa muda huu tuna nchi tano ambazo zinatekeleza huu mswada. TBI imejiunga na Zambia, Zimbabwe, Ethiopia na Uganda na kuendeleza huu mpango.
Asante sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimbaji Tanzania FEMATA Rogers Michael Sezero amewataka wachimbaji, wafanyabiashara na wote walio kwenye mnyororo wa thamani kujitokeza kushiriki katika kongamano la kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan litakalofanyika Agosti 23 katika eneo la Sekenke 1 wilaya ya Iramba mkoani Singida. Kwa undani wa taarifa hiyo, Amini Nyaungo kutoka Singida anaarifu zaidi.
Hayo ameyasema leo wakati wakitambulisha kongamano lao ambalo litakalofanyika tarehe 23 mwezi huu Sekenke 1 mkoani Singida.
Tuko mbele yenu leo kwa lengo moja tu, kuwapa taarifa ya kongamano kubwa kabisa moja ambayo tunaliita Sekenke 1. Hivyo kwa muktadha huu tunawakaribisha sana wachimbaji, wafanyabiashara na watu wote ambao wapo kwenye mnyororo wa thamani wa kimadini. Tutakuwa tuna matembezi ya amani ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miaka yake minne bora kabisa ya uongozi wake katika kuinua sekta ya madini. Mkiangalia takwimu ziko wazi, mchango wa sekta ya madini umeongezeka kwa namna ya ajabu, na tunaamini kama wachimbaji kwa hii miaka mitano inayofuatia, mambo yakienda hivi, tunaamini kabisa sekta ya madini inaweza ikaibuka kati ya sekta ambazo ni imara kabisa, ambazo zitakuwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wa Watanzania. Hivyo basi nichukue nafasi hii kwa ufupi kabisa kuwakaribisha watu wote kwenye viunga vya kongamano kwa ajili ya kufanya jambo letu wachimbaji. Wachimbaji tuna jambo letu bado halijaisha. Asanteni sana.
Aidha, kwa upande wao viongozi mbalimbali wa madini nao wameelezea kitakachoendelea katika kongamano hilo.
Yapo mambo mengi mazuri ambayo tunayakumbuka ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imetufanyia sisi wachimbaji.
Mimi kama katibu naomba tu niwatangazie wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wote kwenye nchi hii ya Tanzania. Nipo kwa ajili ya kuratibu kongamano la wachimbaji ambalo linafanyika kwenye mkoa wetu wa Singida kwenye wilaya ya Iramba. Ni kongamano kubwa kama ambavyo wametangulia kusema viongozi wenzangu, na mimi kama mratibu niwahakikishie tu kwamba tumefanya maandalizi ya kutosha, ya kutosha kweli kweli.
Tumejiandaa vizuri katika kuandaa kongamano letu hili kwa ajili ya kwenda kukutana na wachimbaji wenzetu kwa ajili ya kujadiliana mambo kadha wa kadha katika sekta yetu ya madini. Lakini lengo na madhumuni pia ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake nzuri anaifanya.
Tunayo nia ya dhati kabisa ya kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametufanyia mambo mengi kupitia uongozi wake. Amekuwa mwanamke kinara kupitia wanawake wachimbaji Tanzania, kupitia sera, mikakati na maamuzi ya kiuongozi.
Katika kongamano hilo, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Anthony Mavunde ambaye ni waziri wa madini nchini Tanzania.
Asante sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wazalishaji na watafiti wa ndani na kimataifa wapewa mafunzo ya kitaalamu ya uhifadhi wa mbegu.